Kuacha. Sio unanyoshia vidole nakwambia au unataka nini?
Sikia nikwambie. Yaani naona kama vile kabisa unazingua, yani unazingua.
Hebu njoo tukae hapa, njoo tukae hapa kwanza. Kabla tujafika nyumbani kuanza kusemana. Njoo tukae hapa kwanza. Shemeji, hebu angalia vitu vingine unavyovifanya rafiki yangu. Havina maana yote. Angalia mimi nimeacha shughuli ngapi kwa ajili yako wewe? Nimeacha shughuli za maana za kufanya. Nimeenda kwa mjumbe bondeni pale hayupo. Nimekimbilia kwa mjumbe Itula kule juu kabisa. Nimempa 5,000 kanigea karatasi. Nimetoka hapo nilikuwa sina picha za pasipoti. Nimetoka nimeenda studio nimepiga picha za pasipoti haraka haraka shilingi 7,000. Nimekimbilia mimi haraka haraka kituoni mpaka najigonga gonga, cheki kucha zilivyong'oka ng'oka kwa ajili yako wewe. Mtu mmoja unafanya huni, unavaa makamba macheni, unavaa maeleni, mapilets hayo. Shemeji, kwa nini unakuwa muuni? Kwa nini unafanya vitu hivyo? Au unataka mimi nikususe tu mwisho wa siku HAMIDA nione mimi sina maana? Hivi mimi nikikuacha ukae ndani mule, HAMIDA atanionaje mimi? HAMIDA atanichukuliaje mimi? Hebu angalia mjomba wako naye lakini amekaa kimya. Pale una dada wote wamekaa kimya. Lakini mimi napambana kwa ajili ya HAMIDA. HAMIDA akija kusikia wewe upo ndani na mimi nipo tu mtaani huku, maana yake nini bwana?
Oa. Mbona unaongeongea sana, unaongeongea sana? Kwa hiyo umenitoa ili uniseme. Kumbe maana yake nini?
Mimi nakwambia uache uni.
Sikia nikwambie, nitampigia HAMIDA nimwambie ujue. Nitakucharazia ujue.
Ukimwambia HAMIDA hapo utakuwa unakosea. Ukimwambia HAMIDA hapo utakuwa unakosea.
Basi funga bakuli.
Ondoke huko. Ondoke huko.
Mimi mwenyewe polisi kule ndo kama nyumbani yani, ghetto yani.
Si unajua mambo ya kutafuta tafuta tena, si unajua nyaraka tumezihifadhi mbali na nyaraka muhimu kama hizi huwezi ukaziacha acha tuzitapakae tapakae.
Bado mida yangu na mimi. Ndio.
Sasa mimi kila kitu kwangu kiko sawa, sijui upande wako.
Na mimi hapa kusikiliza tu wewe.
Hati yenyewe ni hii hapa hii. Hati yenyewe ni hii. Hati ya nyumba, na kama unavyoona hapa saini ya marehemu baba hii hapa hii. Saini ya kaka ni hii, saini ya kwangu ni hii, ya mwanasheria ni hapa hii. Umeona? Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na unaweza kuona hiyo hati ina saini nyingi, lakini mhusika mkuu ni mimi, ndio maana nimeweza kuichukua na nikakuletea. Mimi ndo kila kitu, mimi ndo everything.
Okay. Kwa hiyo mzee umeleta hati nikupatie ule mzigo, si ndio?
Kakaangu.
Okay, sasa kwa hiyo nikupe muda gani? Utarudisha.
Mimi wiki tu bro, nakuwa nisharudisha kila kitu.
One week, siku 7.
One week, siku 7 za juma.
I say serious. Itakuwa mali yangu wewe mzee.
Serious kabisa.
Mimi kwenye hela sinaga masiala.
Nafahamu hilo brother. Ndani ya wiki tu nitapambana, milioni itapatikana, ni shindi bwana, mimi downtown kitambo bana brother. Ila imenikwamisha tu kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Unajua HAMIDA wanafanya mitihani huko chuo. Sasa akikosea tu ile mitihani wanasema ana disco, wanamdiskisco. Yaani wanamdiskisco. Yaani wale walimu wanamrudisha nyuma, wanamdiskisco. Kwa hiyo sasa ana revenge.
Ana revenge.
Kwa hiyo anapodisco yule bwana, anakaa muda mrefu chuo, anakuwa anasoma tu, anasoma tu. Atakuwa kama Jux. Jux tangu tusikia anasoma, anasoma, Jux anasoma China, anasoma China. Amemaliza mwaka jana tangu tusikia 2007 ile tunasikia tu anasoma, anasoma. Kwa hiyo mimi sitaki awe kama Jux. Kwa hiyo akidisco yule anafeli, ndio mimi napambana. Kwa kuwa hela nimekosa hivi karibuni, nikaona tu niweke bondi hati hiyo, nipate hiyo milioni nimtumie afanye mitihani ya mida wangu.
Okay, sawa. Ila zingatia muda mzee, mila zangu za mzunguko mkubwa sana biashara. Kwa hiyo mimi nakupa kwa sababu nakuamini. Kwa hiyo usije ukaniangusha. One week, one week. Mwisho siku nyumba itakuwa ya kwangu kabisa ile direct.
Haina tabu brother.
Okay, haina shida. Sasa keshi hapa. Hapana, keshi sina. Je, nikuandikie cheki au nikutumie kwenye simu?
Mi cheki hapana. Kwenye simu itakuwa vizuri kwa sababu utakuwa utamtumia HAMIDA moja kwa moja. Ukisema unitumie mimi labda kwenye simu yangu, unajua Mtaani vishawishi vingi, akapita mtu pale ukamchukua ukamnunulia kinywaji nini, staki. Hiyo hela ya mtihani, si tunafanya mtihani chuo, Hamida wangu anafanya mtihani bro. Ndio maana napigania hiyo hela, mtumie moja kwa moja yeye mwenyewe.
Okay. Basi sawa. Mimi natuma hapa.
Sawa bro. Tumia moja kwa moja.
Ah, sawa. Ah.
Kwanza mimi nahangaika kwa ajili ya Hamida.
Kwa mzee unasomesha bwana.
Anasomesha mimi. Sisi hatujasoma, mke wa mimi sijasoma, mke wangu na asisome, itakuwaje bwana?
Kwani ushamuoa wewe?
Ah, bado.
Ah, sasa mzee unakosea. Baadaye akimaliza kukwambia bwana sikutaki unafanyaje? Utajua au utamuua?
Ah, hawezi.
Eh?
Hawezi.
Haya bwana. Ingiza namba bwana.
Ah, namba ya simu
Eh.
88 11. Hiyo ndo namba ya Hamida. Jina Hamida Hassan.
Ya.
Lazima asome bro, mimi nampigania yule mwanamke.
Hamida sana. Kwa mzee unasomesha mzee.
Mimi hadi familia yake wakisema hela kula hawana, napambana juu chini bro. Nihakikisha Hamida yuko sawa.
Haya bwana, nasikia mwanamke asomeshwe, hawala asomeshwe. Sasa sijajua wewe.
Ah, yule mi wa kwangu, yule yule sio hawala, yule ni wa kwangu mimi brother.
Ungemuoa kwenda hapo ndo ukamsomesha. Haya bwana.
Ah, basi
Muulize bwana kabla sijaondoka, mimi hela kapata huko.
halo mama. Umeipata? Aya mama yangu, asante. Aya mama, aya. Ah, sawa mama, sawa mama, pumzika, pumzika. Usome mama. Ah, nitakupigia baadaye mama. Aya mama, haya. Aya mama. Brother,
Haya bwana. Watatu mimi tuwasiliane, niletee mzigo wangu.
sasa.
Sawa, sina masiara, hela biashara mzee.
Ah, hiyo sasa. Ndio maana kaeka hati nyumba haina thamani ya milioni bwana.
Haya.
Haya brother, kweli bwana.
Poa poa.
Shukrani sana.
Haya.
Hamida, Hamida wewe. Hey. Mwanangu mimi nimekuita hapa ndugu yangu, wewe ni zaidi ya mwana, wewe ni zaidi ya ndugu. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukavifanya peke yako ukajiona uko sahihi, kumbe unakosea. Hivi wewe kama una mpenzi wako unayempenda, namaanisha unayempenda, yani unayempenda, yani kinda kinda unaipenda ile, alafu ikatokea akapatwa na tatizo, sijui unanielewa hapo, kapatwa na shida, wewe utaacha kumsaidia kweli wewe?
Yaani kindakindaki. Kwa mwezi huu mimi namsaidia.
Unamsaidia? Umeona sasa, unamsaidia na kama huna cha kumsaidia
Ah, kwa mimi na, yani nampenda ile kindakindaki, atakukopa na kopa.
hata kukopa eh?
Eh.
Umeona?
Mm.
Sasa labda nikuibie siri bwana.
Mm.
Mimi Hamida bwana,
Ah, shemlaki Hamida.
shemlaki Hamida
Ndio.
amepatwa na tatizo huko chuoni kwao huko, mambo ya ada, sijui wanasema kuna hela mtihani inabidi utoe, la sivyo una disco, yani walimu wenyewe wanakudiskoskiska, wanakudisco, wanakudisco sisha, wanakurudisha nyuma kama hujalipa hiyo hela mtihani.
Mm. Ndio, ndio. Disco. Disco shisha. Ah, sawa.
Sasa Hamida mimi sitaki apate zoruba yote kwenye mtihani, na ukiangalia mimi mwenyewe sina kitu.
Una kitu wewe.
Nilichokifanya mimi, nimechukua hati ya nyumba yetu hii ya DDC, nimeweka bondi milioni 1, nimemtumia Hamida ili aweze kufanikisha kufanya mtihani. Hapo nimekosea eti hapo?
Hapo umekosea.
Nimekosea nini?
Usinge kabondi ungeuza. We bondi utarudisha hela unayo, si bora uuze.
Hii? Niuze.
Iuze.
Hela kurudisha mimi sina.
Hapo umefanya jambo zuri sana yani. Wewe si una Hamida unampenda? Ah, unajitutumua, unatia tu bondi.
Umeona?
Eh.
Mi hapo nimejikaza japokuwa sina hela, nimejikaza hapo. Na ukitaka kujua Januari ngumu, we nenda Kariakoo.
Mm.
Kama unadai Kariakoo, aidha umdai fundi simu au mdai mtu anaingiza nyimbo kwenye kompyuta au mdai mtu yoyote anayebani CD. Kama unamdai mtu wa Kariakoo, ndio utajua hii ni Januari.
Mm.
Unakuta kijeba cha mtu, kibaba cha mtu kimeshiba, kiblaki kibaba cha mtu cheusi, akikuona tu
Ndio. Eh, kinakimbia.
wewe anakimbia, anakula chochoro mita 100.
Wewe.
Yaani ukitaka kujua kama mimi nimejitutumua kutoa milioni, wewe si unadai Kariakoo, nenda Kariakoo afu uone
Eh. We, yani kama nyani anaruka mishale, anaikwepa sio mchezo.
kama nyani anakwepa mishale. Umeona? Umeona?
Kitu.
Umeona? Kwa hiyo mimi hapa nimejikaza kutuma milioni baba.
Wewe kidume.
Mimi kidume wewe. Hamida huko anafurahi huko ananiona mimi mtu wa maana kwake.
Sana, ndio wanaume huo.
Mimi naumia, niko lazima niumie mimi kivyovyote kwa ajili ya Hamida. Mimi mtu akiniona punguani, akiniona chizi, akiniona mpumbavu, akiniona vyovyote mimi baridi. Kwa ajili ya Hamida. Waniite tu vyovyote.
Ah, hata nani uweka fresh.
Yaani vyovyote waniite.
Wewe una nani?
Kwa hiyo ya nani? Hii ya Kagera hii. Ya kwamba akikupiga mtu ngumi unalia jicho moja unaziba hivi. Ah, mi fresh tu.
Aha.
Mi fresh kwa ajili ya Hamida. Ah wewe, oh, mi nina udobe kidogo.
Au sio?
Baadaye mwanangu.
Baridi.
Tachonga.
Ah, Baba Hamida huyo.
Jamaa
Baba Hamida huyo.
jamaa.
Ah, Baba Hamida.
Wewe nini? Vipi? Vipi?
Nipishe bwana.
Twende bwana huku wewe. Unatafutia matatizo. Shemeji, ulikuwa unakimbiziwa nini na wale watu?
Madogo fulani alafu wanazingua ujue. Alafu dakika za mwisho mimi nitaishi nao ujue. Mimi simaindigi sana mishe hizo.
Shemeji, juzi tu nimetoka kuongea nawe juzi tu. Kwani unafanya vitu vya ajabu lakini kwani unafanya vitu vya kitoto? Shemeji, kwani unafanya hivyo unakimbizwa na wale watu? Je, wangekupiga? Wangekuzuru? Hamida mimi angenichukuliaje mimi? Hamida angenionaje? Jamii ingenichukuliaje mimi? Wewe unapigwa mimi nipo. Mbona unapenda kunipasua kichwa? Hapa sijamuoa tu Hamida, unafanya vitu vya kitoto kama hivyo. Je, nikimuoa? Kwani unapenda kuwa mchokanishi shemeji? Kwani unapenda kunipa jaka la moyo?
Oh, sikia nikwambie. Mimi sio Hamida. Sawa. Mimi na Hamida tumezaliwa. Kwa hiyo nini, acha kunifuatilia. Acha kufuata mishe zangu ujue. Nitakupoteza wewe mwenyewe ujue.
Unaniuzi shemeji, unaniuzi.
Sasa nani anakuambia unifuatilie? Wewe Hamida, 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 Hamida. Nani kwangu mimi? Wewe baba mdogo kavu wewe. Alafu sikia, acha mishe hizo mwanangu, mimi nitakupoteza mimi. Nitakupoteza.
Isa Hamida.
Mtume. Hivi Kasambala na akili kweli ndugu yako?
Alafu sasa hiyo hati yenyewe ameweka kwa milioni 1, amempa Dula yule.
Ha! Hivi mtu anajitoa ufahamu eh?
Yaani bora ya milioni 1 hata angeenda kufungulia biashara ningesema ah, kweli sasa hivi rafiki yangu ubongo wake unafuka moshi. Ameenda kumwekea bondi Hamida, anadaiwa sio mitihani anadiskoshishwa sio chuoni kwao. Basi yule bwana kujitutumua kaenda kuweka bondi mradi kule bwana Hamida apate kufanya mitihani chuoni kwao.
Hivi Kasambala na akili kweli timamu?
Mimi mwenyewe nashangaa yule Hamida sio amempa nini yani. Yaani nashindwa hata kuamini, yani Kasambala huyu sio kapewa nini yani rafiki yangu mpaka anachukua hati aenda kuweka bondi.
Kwa sababu hajai kuugua kichaa, hatujai kumpeka useba kwa sababu ubongo wake umemwagika au umefanya nini? Hakuna. Sasa kama yeye anajifanya kavurugwa, sasa mimi nimevurugwa kushinda yeye. Sasa kaa nyuma maspika, sikilizia mdundo.
Sasa dada bwana usinitaje huko bwana.
Wewe tulia, niachie kazi.
Basi haina tabu.
Wewe tulia.
Ah, dada yake. Sema mwanangu naye anazingua. Huwezi kuweka hati bwana bondi.
Kasambala! Kasambala! Wewe njoo hapa.
Vipi dada, unatoka unapiga makelele, watu wamepumzika ndani huko. Wakati unakuja huku huku manake nini?
Sitaki porojo zako. Umesikia eh? Sitaki porojo zako kabisa. Nachokitaka, sitaki kugombana na wewe, sitaki maneno na wewe. Naomba kaniletee hati ulipoipeleka. Hey. Naomba ukaniletee hati ulipoipeleka.
Hati?
Sitaki mengine.
Asa hati mimi naitoa wapi?
Hati unaitolea wapi? Hujui ulipoitolea mpaka enda kuipeleka kwa mwenzako huko. Eh? Hujui? Hujui kama umepeleka, umechukua hati umepeleka kwa Dula. Hey. Najua kila kitu. Tena sitaki matatizo, sitaki maneno na wewe. Nakwambia. Nahitaji hati.
Sasa dada, mimi hati nimeichukua kweli, nimeweka bondi kwa Dula, nimemlipia mtihani HAMIDA
Hiyo bondi umekaia bondi hiyo bei gani? Bei gani?
milioni 1.
Sasa mimi wangu kwenda kuweka bondi hati yetu ya nyumba. Jinsi nyumba ilivyokuwa hivi nzuri, nyumba kubwa. Eh? Hebu angalia nyumba yetu ilivyokuwa na wasifa. Uenda kuweka bondi kwa milioni 1 tu. Tena unatoa hati. Eh? Hivyo una akili wewe? Huyu HAMIDA akakupa nini? Huyu HAMIDA yeye nani? Eh? Kipi alichokuwa nacho kikubwa mno mpaka anakupagawisha unachukua hati ya nyumba mali ya baba unaenda kuweka bondi? Kipi? Ana nini? Mtume wangu. Mdogo wangu umerogwa, sio bure. Yaani umerogwa kabisa. Yaani umerogwa. Huyo HAMIDA na huyo mganga aloenda huko asimuache. Au sijui ana kitu gani alichokuwa nacho yeye mwilini ule mtoto mpaka sisi wengine wote hatuna, mpaka yeye unapagawa. Sijajua kitu cha aina gani. Wewe mshamba mapenzi. Mshamba mapenzi? Eh? Wewe mshamba mapenzi au mtoto domozege? Sasa nataka hati hapa irudi. Naomba hati irudi.
Hata naojua.
Naomba namba ya simu nijue. Mnahangaika kama kitu gani? Mnanihangaika kitu gani? Wewe una ushamba na mapenzi wewe. Eh?
0.
Weka hapo. Lo, wewe mtoto mjalana wewe. Mtoto mpakupaku wewe. Sijawahi kuona. Yaani vile kama shamba. Lo. Mijitu kama hii kisha kuwa mijitu mizima hii ndio matabia mnaacha familia zenu, mmeenda kuhamia kwa mawala. Mwangalie uso wake kwa mwembamba kama Eleni vile. Ah, nyumbani huko. Eh, halo. Mambo vipi? Mzima? Eh. Sawa, bila shaka najua naongea na Bwana Dula. Ehe. Safi sana. Maana tangu asubuhi nakupigia upatikani, mara simu inakata, mara sijui inaandika kitu gani, sielewi. Sasa mimi ngoja nikwambie, kuna kitu ngoja nikwambie naongea na wewe. Eh. Sikiliza sasa. Naomba ile hati aliyokupa Kasambala umrudishie kama ilivyo. Ehe. Ah, mimi sitaki kujua hayo. Sitaki kujua hayo kabisa. Kama ungekuwa una shida na una muhimu wa kuongea na una mdomo sana, ungenipigia wewe. Lakini muda wote kwa unazima simu, kwa sababu unajua ulichokifanya kitu gani. Eh. Sasa mimi ndo sitaki matatizo, sitaki porojo yako. Tuachane na masuala yote. Naomba ile hati irudi nyumbani. Naomba hati yetu irudi nyumbani. Sababu ile hati nyumba ya ulisi, hakujenga Kasambala, ukujenga yeye kumchangia tofali baba yetu mzazi. Mwenye aliminyika ule mzee, umjua alifanya kazi gani, ulimjua, umjui alikuwa anafanya nini? Kama alikuwa anaiba, kama alikuwa anatapeli watu, yeye. Kwa hiyo wewe hayakuhusu. Naomba hiyo hati mrudishie Kasambala, Kasambala irudishe nyumbani. Sitaki tugombane, sitaki matatizo. Yaani hivi ninavyokuambia, nishapata sheria zote. Nishakwenda kwa mjumbe, nishaenda kwa mwenyekiti, mpaka kwa mtendaji. Hapa bado kwenda kituo cha polisi tu. Na ninapoelekea naenda. Usipoirudisha hiyo hati ninakupeleka polisi. Yaani nakwambia kabisa. Naomba hati irudi hiyo. He. Nimekwambia hivi. Sasa kama wewe hutaki, haina shida.
Mimi mwenzako sipati tabu. Nini? Mimi nikwambia mrudishie Kasambala ilete hiyo hati nyumbani. Mambo mengine mimi hayanihusu. Na wala sijawatumeni. Na msinihusishe. Ehe, na kama hutaki kurudisha hiyo hati, nitakuloga. Na uchawi wa kila aina, wa kila rangi ndugu yangu. Hey, sishindi kutoa ulemavu wa masikio. Naomba hiyo hati irudi. Nyinyi mtajua mwenyewe mkwambia usinishirikishe. Mimi nimeshiriki kwa hili kwa ajili ya hii nyumba yetu na hiyo hati inanihusu. Lakini hayo mengine hayanihusu. Nitakuloga kwa upe. Nishindwe kwenda kwa mjumbe. Nishindwe serikali za mitaa, nishindwe kwa mwenyekiti, nishindwe kwa mtendaji, nishindwe kituo cha polisi, ninakuloga. Yaani ninakuloga kweli kweli, mchawi dunia nzima wananijua. He, naona ulikuwa unijui. Na ndio utanijua vizuri. Usirudishe hata uone. Ehe, utaona cha mtamakuni, kichwa mtu akanga manyoya. Ndio mpeleke Kasambala. Mpe huyo mpumbavu mwenzako alokupa wewe, airudisha hapa nyumbani. Sitaki maneno, sitaki mauzi. Ndio ninakwambia. Utajua mwenyewe mwenyewe alijua segere vibaya mno. Alafu simwogopagi mtu. Mimi mwenyewe nimepinda, nimevurugwa. Kwa hiyo unavyonipeleka mimi ndo ninavyokaa. Unavyokuja ndo ninavyokupokea. Naomba hati irudi. Naomba leo hii ikiwezekana mtafute huyo mjinga mwenzako Kasambala airudishe hati hapa nyumbani. Hivyo yani. No discussion. Mnang'ania kama ruba kama hati zenu. Ha.
Bwana brother, nimeitikia wito maana naona nduki nduki umenitoa.
Ndugu yangu bwana, nimekuita hapa kwa sababu moja. Najua siku hazijaisha, lakini bwana ndugu zako wananisumbua sana. Kila siku ananipigia simu, kakako ananipigia simu, yule kakako mwingine ananipigia simu, dada yako yule kwa kule nani wapi, sijui ananiambia sio anakaa wapi, sijui yule kanipigia simu, baba yako mdogo ananipigia simu, wananisumbua bwana, hati hati. Wananitishia mimi kwenda kuniroga, wananiambia wataniua, sijui hivi na hivi. Na ukiangalia wewe ni mshikaji wangu bwana, umenifuata bwana, kuna moja mbili tatu, mimi ngoona kwa sababu una shida. Sawa, mimi uwezo na hela nilikuwa nayo nikaamua kukusaidia, lakini sio kukupa hela hivi hivi, umenipa hati umeniwekea kama bondi tu. Lakini ndugu zako anajua labda umeniuzia nyumba sio nini. Kwa hiyo mimi nachotaka bwana, nataka hela yangu ndugu yangu, sawa?
Basi sawa brother, mimi nimekuelewa. Na kama baba mdogo anasema hivyo anakuwa anakosea. Kwa sababu wewe unaponisaidia mimi, unisaidii mimi tu, unamsaidia na Hamida. Na labda kwa taarifa nikupe brother, Hamida sasa hivi ana perform vizuri darasani. Hamida anafanya vizuri darasani. Ile hela tulomsaidia, tulomtumia milioni 1, ameweza kufanya mtihani wake vizuri. Hamida ni mtu mwelewa, Hamida ni msomi. Sasa angefeli kwenye mtihani, sijui ingekuwaje hatima yake Hamida. Kwa hiyo sasa mimi naona baba mdogo anapofanya hivyo anakuwa ananikosea bro, na anamkosea hata Hamida.
Hapana. Hapana, sitaki hilo swala. Nachotaka mimi ni hati yangu. Nachotaka ni hela yangu, nipe hela.
Mimi hapa bro niko mweupe, sina hata mia. Yote kwa sababu makubaliano yetu ilikuwa hajafikia.
Mimi nakupa na kuongezea muda. Mimi hati yako hii hapa nimekuja nayo. Hati yako ya nyumba hapa mimi nakukabidhi. Ila nakupa mwezi mmoja. Sawa, siku 30 nakuongezea, nakupa mwezi mmoja. Nataka mzee hela yangu irudi. Nakuheshimu, tunaheshimiana. Naomba usivunje heshima. Chukua hati yako ndani ya mwezi mmoja, nataka hela yangu. Sawa? Mimi sitaki mambo matatizo kwenda kusumbua kutishana, kulogana sio nini. Mimi tangu mezalo sijui hata nyumba mganga ilivyo. Katafute mzee uniletee hela yangu. La sivyo tutaonana wabaya, nitakufunga, nitakupoteza mzee. Sawa? Na kuheshimu tuheshimiane, nitakupoteza. Nenda haraka. Toka kwa gari yangu, nenda. Kwa na hela yangu njoo. Nenda.
Mimi nitakugea bro, hujanisaidia mimi tu bro.
Haya. Ah, we sawa, nenda.
Mimi nikushukuru, hata Hamida naye kafanya vizuri.
Sawa, nimekuelewa, nenda. Mwezi mmoja tutaonana.
Au sio brother?
Eh, funga mlango wangu baba. Ah. Ndio nawasaidia afu familia inakuja kwa shida.
Kaka.
Shwari kwema.
Wema udugu.
Unaangalia nini? Video gani?
Wewe unataka kila video ijue. Uache. Ndugu yangu. Vipi tena mbona nipa mshangao?
Kivipi?
Huo uzi unaotia hapo ndio nashangaa. Imekuwaje leo?
Dada natia uzu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na yeye ndo anapaswa kuabudiwa kwa haki. Mkubwa Mungu dadangu, asikwambie mtu. Binadamu tunatapatapa, binadamu tunahangaika, lakini mkubwa ni Mungu tu. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ndo maana najitahidi sasa hivi niwe na swali. Na ninaposwali pia najenga kitu katika fikra zangu ili hata nikimuoa Hamida wangu tunakaa na kuwa mume bora kabisa. Hivi kukuthibitishia kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lau kama Mwenyezi Mungu angesema hizi pumzi tuzilipie, wewe unadhani wangeishi wakina nani? Sisi wengine tungekufa mapema. Wangeishi wakina Bakhresa, wangeishi wakina Dangote. Sio kidangote chenu hiki kidangote, Dangote mwenyewe ndo angeishi wakina Bill Gates, sio sisi bwana. Binadamu tunajisahau tu. Mwenyezi Mungu ndo mkubwa bwana.
Kwa mimi nisema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa wepesi na kwa kukupa akili kumrudia. Basi Mwenyezi Mungu mimi nasema akubariki kakaangu, uwe hivyo hivyo, uwe na moyo wa kuswali kila raka, usipitishe hata kipindi. Raka zote tano uswali.
Sawa.
Hatutaki swala za vilaka vilaka.
Sawa sawa.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe wepesi nimrudie. Ni swali kwa wakati.
Sawa sawa.
Na mimi nitarudi kwa Mwenyezi Mungu wangu.
Amina inshallah. Unanichekesha
Inshallah.
Sawa. Swala ni jambo muhimu. Swala ni jambo bora kabisa.
Yaani Mungu akubariki.
Oh, Kasambala, Kasambala. Unaitwa bwana na kakake Hamida bwana.
Vipi?
Ah, mdogo wake Hamida kazidiwa bwana.
Wewe.
Eh bwana.
Wewe Kasambala, Kasambala.
Nini? Nini? Vipi? Vipi?
Ngoja nikwambie, sikiliza.
Nini?
Wewe hapa sasa hivi muda kusema kwamba Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa. Saa hizi wewe yamekushinda tena. Kwa hiyo Mungu na Hamida bora nani?
Mungu na Hamida. Mungu na Hamida. Bora Hamida.
Mbwa mkubwa wenyewe. Na wewe mwenye kunengeneka kumfuata huyo mwenzako huyo. Hey. Mdogo wangu nikapatwa na nini jamani? Yaani jamani Kasambala sasa hivi haeleweki, haeleweki, haeleweki. Mtume, nilishukuru Mungu baba alipotuzaa wawili tu, yeye na mimi. Nikasema kakaangu yupo ataniongoza, yeye ndo ananipotosha. Haya. Jamani.
Hodi, shemeji. Hodi.
Karibu. Habari.
Eh, salama kabisa.
Salama kwema?
Habari yako shemeji?
Salama kabisa.
Jamani, hizi taarifa ni za kweli?
Taarifa ni za kweli, ndio maana nimemuita huyu aje kushtua.
Jamani, kama tuna mgonjwa kweli unavaa kabalo, unapata hapo ujasiri wa kuvaa kabalo wewe?
Huu sio muda wa kubishana, mgonjwa anauma hali yake mbaya.
Sasa hapa hakuna cha kusubiri jamani. Tuchukue gari tumwacheni hospitali.
Ndio.
Mgonjwa amelegea. Mgonjwa anatetema kama kagere. Hapo wewe msitu unaongea machini machini yako haya manake. Mimi niko radhi kujitolea shemeji, kwa maana figo shemeji ni muhimu. Una figo hivi? Figo kwa hiyo ni jambo muhimu sana.
Huku.
Yaani wewe vipi wewe?
Nivuta mkono mwenzako shati linibana.
Ah.
Shati linibana huku.
Yaani unaacha kuvalia nguo ndani kwenye stara unakuja kuvalia nje. Kitu gani hivyo? Kitu gani?
Mimi namwahi mdogo wake Hamida.
Kafanya nini yako?
Leo ndo siku tulokubaliana nikamtolee figo. Shemeji yangu anaumwa. Figo yake inamsumbua. Mimi nipo, niacha kumtolea figo. Hamida akisikia huko atanionaje? Hamida atanifikiriaje? Jamii itanionaje mimi? Mtu anaumwa figo ndugu yake Hamida, mimi nipo. Maana yake nini bwana? Mimi nawahi. Dada hapa nachokuomba, nipikie tu viazi, changanya na nyama kidogo vipoe, kwa sababu mgonjwa wa figo huwa hatakiwi kula vitu vya moto, na ukizingatia mimi ndo naenda kuitoa sasa hivi. Dadangu nakuomba, zingatia hilo bwana.
Maskini mdogo wangu. Yaani ninavyokuambia sitokupikia kwa ugonjwa kujitakia. Figo ya shemeji yako ndo katoea na kuhusu. Sasa sitopika. Nakwambia kabisa. Maskini mdogo wangu sijui kapatwa na nini sasa hivi. Sijui karogwa, sijui kafanywa nini. Mwaka wake chavi chavi.
Shemeji, shemeji. Vipi? Jamani, tunasubiria nini? Muda unaenda huu. Mgonjwa unajua atazidiwa ndani. Akifariki huyu, Hamida mimi atanionaje? Hamida mimi atanifikiriaje? Tumwaishe ni mgonjwa huyu.
Unajua shemu, wewe ndio unaenda kutoa figo, lakini mazingira ambayo upo nayo wewe umekuja na fly kama yote. Sasa nashindwa kuelewa. Hiyo ni figo najua, lakini unakuja hapo na fly.
Yote kwa ajili ya kumnusuru huyu roho yake. Figo langu mimi lipo tu. Hivi huyu akifariki huyu, Hamida mimi atasikiaje kwamba mdogo wake amefariki na mimi mtu wa kumtolea figo nipo? Hamida mimi atanifikiriaje? Shemeji, inabidi tufikirie sisi kwa akili zetu. Jamani, hebu kwa tumuone shemeji.
Shemeji, rudi kwanza.
Nini? Shemeji, masharti, masharti, nyumba hii masharti.
Ah, sio masharti. Mbona hujafunga vishikizo vizuri hivyo? Funga kwa vifungo vizuri kwanza. Ah, shemeji yangu. Hii ni figo unajua unaenda kutoa. Lakini ulikotoka inaonekana ni kabisa umetoka na fly, una fly yani. Na ulipokuja yani umekuja na vifungo umesahau kufunga, sijui una fly nini. Una haraka gani shemeji yangu? Haya twende.
Kwa jinsi ya hali ya mgonjwa kule, nimeogopa kuongelea ndani kwa maana tunaweza tukampigia kelele hali yake ikazidi akafariki. Kwa hiyo hapo kilichokuwepo hapa, tukachukue bajaji. Yule kwenye bodaboda akai. Yule kwenye bodaboda akai.
Ndio, hali yetu niona jinsi alivyokuwa nayo eh.
Tukachukue bajaji.
Ha, twende. Ah, lakini shemeji, bajaji mimi sina kitu hapa shemeji yangu. Sina kitu kabisa. Ndio maana umenikuta hapa nipo na skuti, yani sielewi nini nifanye.
Jamani. Nitoe figo. Nitoe na hela bajaji jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Ila sawa, Hamida anaweza akaja akasikia ati mdogo wake amefariki kwa kuwa mimi sina hela bajaji, mimi nitakopa hiyo bajaji, twende tu.
Sawa sawa.
Afu nimesahau. Subiri. Wewe joka we. Unamfunika funika nini? Amekwambia umfunike mgonjwa asikia baridi jamani wewe. Acha kumfunika. Chupa ya chai, sufuria ile pale. Kwangua kwangua vizuri, bandika uji chupa ya chai hiyo. Tukija hapa na bajaji tunamchukua mgonjwa tunampeleka hospitali, wewe utakuja nyuma na chupa ya chai. Mimi niwahi kutoa figo. Hamida. Mama. Hamida. Odi. Odi mama. Hamida. Ah, mama huyo. Jamani nimejua kutunza mimi. Ah. Ah, wow. Wow. Ah. Zama siku mama. Umebadilika jamani. Najua kutunza mimi. Ah, Hamida wangu. Ah, lakini kwa nini umerudi bila kuniambia mpenzi wangu? Kweli jamani, mapenzi ya wapi hapa? Surprise gani hizo? Hizo surprise tunatoa na roho jamani. Sio wengine mambo ya chuo tu yajui ma surprise yao ya kimya kimya. Sio wengine darasa la 4 unafahamu hilo mama yangu eh?
Unatufanyia hivyo lakini utaniua kwa pressure. Mimi nimekuja kuambiwa tu Hamida karudi bwana. Ndio nginja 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 hadi hapa. Mbona umenifanyia hivyo? Hebu tukae tuzungumze.
Unajua unanichanganya.
Kwa nini tena mke wangu? Kwa nini mpenzi wangu?
Yaani ndio kwanza nimerudi. Yaani sijakaa basi ni relax au basi nipumzike. Unajua kama nasoma natumia akili, nitumie nguvu. Sawa.
Kweli.
Kwa hiyo mama sio sijui mimi naona kama anachanganya. Kama vipi, hebu nenda kwanza afu nitakutafuta. Nenda afu nitakutafuta.
Ah, upumzike. Basi sawa mama. Unajua tena kwako mimi nina kauli gani tena? Sina kauli tena. Kama jipu lishapata mtumbuaji. Mimi nikuache mama, pumzika bwana. Pumzika Hamida wangu bwana. Hodi. Hodi. Mama huyo. Pendeza jamani. Hamida, haina haja ya kwenda mbali, haina haja ya kunifata mimi huko nilipo. Nimekuja mwenyewe. Mimi mwanaume ambaye najua feelings za mpenzi wangu, najua hisia za mpenzi wangu anataka nini. Haina haja ya kunifata kati mimi natokea hapo tu. Hapo. Sisi nakuja mwenyewe tukae tuzungumze. Tukae tuzungumze.
We. Mimi sitaki kukaa hapa. Sawa, nimekwambia nataka kukaa mimi. Mimi nimetoka hapa na safari zangu, wala ni kwa siji kwako wala kwenu. Si umenielewa kitu kama hicho? Naenda kwa mpenzi wangu. Labda nitakusaidia kitu kimoja.
Hamida, una mpenzi? Ah, bwana acha matani yako.
Cha kusaidia ni hiki. Labda nikusaidie hivi. Mimi na wewe sasa hivi. Yaani nifanye kama tumeachana.
Eh? Ah, bwana Hamida bwana useme hivyo bwana, matani yako.
Kwa hiyo mimi naongea hapa nadhani mimi natania. Mimi sitani, nakwambiaje mimi nimepata mwanachuo mwenzangu. Sawa? Ambaye ninaendana naye na ambaye atafiti kwenye nyanja zote hizo. Ata play part yako wewe ambayo ulikuwa unaifanya. Mimi nilikuwa na wewe kwa malengo yangu mwenyewe. Sawa? Sasa hivi mimi nimepata mwanachuo mwenzangu, kwa nini niendelee kupotezea muda wewe? Kwa hiyo sasa hivi uko free. Na ukiniona uko barabarani, si unaelewa ninavyoongea. Na ukiniona nipo na mpenzi wangu. Masuala ya kunishobokea Amina, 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 Hamida si Hamida. Yafe. Sisi tunaelewana? Yafe. Na ukiendelea na kakangu ndani nadhani namfahamu. Hapata tosha hapa. Naondoka. Mimi siendani na wewe.
Hamida.
Nikwambie hivi. Wewe zinduka. Nakwambiaje zinduka. Na kama hutaki na ndugu yangu ndani atakuja kutoa kwa mitete hapa. Mimi naondoka. Naomba usije kunisumbua. Masuala si Hamida, Hamida, Hamida yafie hapa.
Hamida, jamii itanionaje? Jamii itanichukuliaje? Nimejitoa kwa ajili yako Hamida. Hamida, mbona nifanyia hivyo? Au kwa sababu mimi yatima? Hamida, Hamida. Odi. Odi. Hamida. Hamida. Ah, shemeji. Habari? Safi.
Ina maana alichokwambia Hamida jana hujasikia au?
Hamida ni kweli alisema kwamba hanitaki, lakini unajua sisi ni watu wazima tunapishana tu Kiswahili kidogo. Eti hanitaki eti wewe na kuingia akilini shemeji na utu uzima uko nao. Eti hanitaki eti inakujaje akilini kwako?
Sio ujue ba mdogo usiniletee kavu ujue. Mimi mwenyewe nina mazingira yangu ndani pale ujue.
Mimi sikuletee kavu bwana. Mimi sikuletee kavu bwana. Usifanye hivyo basi, nataka niongee naye.
Sikia wewe Hamida sikasha kupanga kukwambia kutaki. Basi tambana kijiji.
Tusitishane bwana. Tusitishane kama hivyo. Hayo makorokoro yako ndo nitishe. Mimi nakuonea huruma shemeji yangu tu.
Lakini mimi mwenyewe baharia kitambo, mimi nishafanya uhuni mwingi. Hizi bangi si majani ya mpera yale wanayanika wanakatakata, unakuta wenyewe wamekaa wanakatakata hivi. Yakiwa mengi ndio inaitwa kishoya. Bangi mimi nimevuta. Unaleta ubaharia hapa. Mimi mwenyewe baharia kontawa kitambo yani. Katika mabaharia alozamia ni mimi hapa.
Au sio?
Sikia sasa, subiri dakika moja na kuja.
Baridi tu. We nani bwana unataka tutishane tunyimane amani tu hapa?
Ujinga. Oya, takuchana chana ujue mwanangu. Takuchana chana. Usiniletee kavu mimi sio hivyo ujue. Mimi sio level zako, nitakukatakata mwanangu.
Dada. We dada we.
Eh!
Dada bwana, mimi kuna kitu kinaniumiza sana kichwa na kinanyima sana furaha. Unajua mdogo wako ndio nimekosana naye kwa vitu vingi sana. Unajua nimekosea vitu vingi, nimekuwa ananisema kama mtoto mdogo. Nimefikia stage nimechukua hadi hati ya nyumba, nimeweka boni. Nahudumia familia yake. Kaka zake ananiambia wana pesa ya kula, muda mwingine natoa mimi. Yote kwa ajili ya Hamida. Hamida amerudi kutoka chuo juzi. Haja nitafuta, nimekuja kuambiwa tu. Sawa, nafika pale ananiambia nimwache akili itulie kwa sababu ametoka kusoma. Masomo mazito, nikasema sawa ni haki yake. Mimi nikaondoka. Nimekaa siku tatu dadangu, sijui siku mbili hajanipigia simu wala kunitafuta. Mimi nikajipeleka mwenyewe tu. Nafika pale nyumbani kwao namkuta anatoka, namwambia vipi Hamida, tukae tuzungumze. Ananiambia bwana, mimi sikutaki na mpenzi wangu msomi mwenzangu, wewe mtafute mpumbavu mwenzio wa kuwa naye. Dada, mimi naumia.
Ndio alipotokea huko.
Hamida ananiumiza sana. Hebu zungumza naye.
Au kuna kitu umemkosea labda?
Sijamkosea chochote.
Baada usijali mdogo wangu. Usilie, nyamaza, wala usilie, relax, tena enjoy. Kuwa na amani kabisa. Au utakuwa peke yako, uko na mimi. Siwezi kukuacha ndugu yangu hapa unadhalilika au unaumia eti nikuangalie tu kisa nini mapenzi. Haitokei hata siku moja hiyo. Yeye kama hakutaki, kama nakutaka, wewe niachie mimi, kesho nitakuletea jibu hapa mapema tu. Kesho kwao mapema naenda. Nataka nikajue, nikamuulize mbichi na mbivu. Atakachonijibu nitakuja kukuletea. Ila tu kumchamba lazima nikamchambe. Hey, atajuta, hajai kuchambwa. Kile nitakacho kumfanyia mimi nitachoenda kumfanyia kwao. Atakuja kwa disi. Wewe niachie mimi hilo swala.
Sawa.
Nitaenda kumfurahisha kesho kwao. Mapema tu niko pale.
Sawa.
Hakuna bai kama una ndugu. Una ndugu tena tunakupenda.
Sawa dada.
We Hamida. Hamida. We Hamida.
Be.
Usikie au jeuri zako? Sina shida kukaribia. Nilikuwa nataka nimekuja hapa nikuulize tena nataka niondoke na jibu moja. Kinachokufanya umkatae kakaangu kitu gani? Na kwa lipi haswa? Eh? Nyie mbona mna fadhila binadamu? Mbona umekosa fadhila wewe? Eh? Mdogo wangu kukugharamia kila kitu, kayari kukutolea figo wewe mwanamke. Eh? Kakupangia nyumba hii, sijui chumba huko. Kakuwekea kila kitu. Matumizi unayoyataka anakugharamia mdogo wangu. Eh? Inakuja unachomkataa?
Sikia nikwambie. Mimi kakaako simtaki kwa sababu nina mtu wangu, nimempata mpenzi wangu mwingine.
Mwanamke mbwa wewe, takataka wewe. Hey, sijawahi kuona. Kwa mpenzi gani ambaye ulompata na kakangu utamuitaje? Huyo ukimuita mpenzi na kakangu naye aitwaje? Kwanza kakangu ndio mmependezana na mmeendana na anajua kugaramia, kakutolea figo, kakugaramia kila kitu mkwenu, eh? Nguo unayoitaka haipitwi na wakati. Pesa unayoitaka anakupa. Ana hela kakope huko. Ana hela kaweke bondi vitu vyake.
Kwa ajili yako wewe. Leo hii unasema eti nimepata mpenzi wangu mpya. Kwa mpenzi gani soka mkononi akaja?
Sikia nikwambie. Hayo yote kakako aliyafanya kwa mapenzi yake yeye. Nakwambia alikuwa ananipenda mimi na mimi kuna vitu vile vile nimefanya kwake. Sawa, ni mpenzi wangu, tumefanya mapenzi, tumefanya vitu vingine vyote. Unajua na ndio maana akafanya yale pale. Kwa hiyo wewe kinachokufanya unaongea kama kunywa maji ya chooni sijui hata ni kitu gani.
Sikulazimishi na sikuforce. Kwa kipi nikuforce nikulazimishe? Ila tu kumbukeni utu na mkumbuke fadhila, mbwa takataka nyinyi. Hamna fadhila, hamna hisani.
Ndio ulichojia. Ndio ulichojia.
Nyo. Mwanamjalana mpalamia vijana kutwa nzima Mungu anakutafuta kwa laana zako.
Kaa hapo wewe. Kaa hapo.
Nyo. He, na kama ulizoea nakwambia ukome na ushike adabu yako. Kama uko mtaki ungemwambia, sio kumtafutia vijana mme vyako vya uchochoroni huko vya maskani, havina mpango wowote. Mbwa we, na mtapata tabu mwaka huu. Na mpaka hela upate utakushinda wewe. Doko we. Mimi na nimezidi. Nahangaika povu linanitoka, mishipa ya shingo yamenisimama. Kitu gani? Na katika atafuta mwenyewe. Kila nikimwambia tafuta wanawake wengine, huyu Hamida nini nani? Hamida hana mpango wote, Hamida si chochote. Kalala mabodaboda wote huko sokoni, wanawake wanaume wote kwake yeye. Hali mpaka awe na bwana sokoni, awe na bwana buchani, kitu gani? Ena yakome.
Kunywa maji Hamida. Odi. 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 Hamida. Oh.
Ah, siku kaka.
Ah, salama kabisa shemeji, kwema?
Salama kwema.
Ah, kwema bwana. Vipi Hamida nimemkuta?
Ah. Si Hamida katoka sasa hivi yani.
Hamida ametoka?
Sasa hivi katoka, wewe mpita njia gani?
Ah, mimi nimepita hii moja kwa moja.
Sasa kapita njia hii, sema labda akazunguka mtaa nyuma huko.
Ah, amepitia nyuma.
Ndio.
Ah, basi mimi sikai shemeji yangu.
Eti ya.
Ngoja tu nimwahi.
Basi kila la heri.
Ah, asante.
Ah. Huyu Hamida huyu. Sijui kamfanyeni kijana wa watu.
Hamida. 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 Hamida, nakuomba. Nakuomba Hamida. Nakupenda mwenzio. Usifanye hivyo, nakuomba Hamida. Fanya hivyo bwana. Nakuomba Hamida. Hamida, usinifanyie hivyo mwenzio. Nakupenda. Mbona nitesa mwenzio? Nimetoa figo kwa ajili yako Hamida. Nakupenda. Ah, Hamida jamani mtaki.
Nimekwambia sikutaki.
Hamida, Hamida, Hamida. Ah, Hamida. Hamida, Hamida. Hamida jamani, Hamida. Hamida, mtaki vipi jamani? Ah, Hamida, Hamida. Hamida, mtaki kwa nini lakini? Hamida! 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 Kwa nini mnatufanyia hivi wanafunzi wa chuo? Tunasomesha mnatusaliti huku mtaani. Tunapasuka Hamida.